Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati, nimeweza kuichungulia posti ambayo aliweza kuiweka shabiki mkubwa sana wa Tanashadonna Oketch, akisema kwamba kuhusiana na birthday ambayo itafanyika tarehe 2 Oktoba mwaka huu, ambapo birthday hiyo bado tunazidi kuichambua kuhusiana na Simba na Tanasha watafanya nini kwa mwanao, mtoto wao Naseeb Junior, kwa sababu watu wanatamani kuona kwamba Diamond anafanya kitu kwa mwanae na kiwe tofauti na watoto wengine ambao nazungumzia Tiffah, Dylan ambao tayari tumeona katika birthday party yao aliweza kuwaposti na baadaye aliweza kufuta. Lakini sasa watu wana expect katika birthday ya Naseeb Junior au Tom Kaka kwamba Diamond atafanya nini kuhusiana na birthday party ya pacha mwenzie. Unajua huyu anaitwa Tom Kaka kwa sababu wanafanana sana na Diamond Platnumz. Sasa basi tunaenda moja kwa moja ambapo kwenye hii posti ambapo tunaona anasema kwamba hii remix ikuje. Inaonekana kuna nyimbo ambayo ni remix ambayo imeandaliwa kuhusiana na birthday song kwa ajili ya NJ, ambapo wamejipanga kwamba kuja kutoa video au nyimbo ambayo inahusiana na mambo ya birthday, ambapo nyimbo hiyo inawezekana kabisa kwamba NJ akawa ameimbiwa nyimbo hiyo na mama yake, kwa sababu tunakumbuka ile nyimbo ya Sawa Sawa ya Tanashadonna Oketch, tuliona mule ndani NJ naye pia alitumika, tuliona alionekana katika hiyo video. Kwa hiyo sasa hivi tunaona na struggle kurudisha akaunti yake ya YouTube Tanashadonna Oketch kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa sawa, kwa sababu tunaona akaunti hiyo iliweza kuwa terminated na bado anasema kwamba wanaishughulikia kwamba muda si mrefu inaweza ikarudi. Kwa hiyo Tanashadonna Oketch ni kwamba kuna nyimbo ambayo ameiandaa. Kwa hiyo wakati akaunti itakuwa imerudi, basi tutakuja kuona nyimbo mpya ambayo atakuwa amemwimbia mtoto wake. Lakini achana na hiyo, ni kuhusiana na pia Simba kwamba atafanya nini. Hawa wote ni wanamuziki, waliwahi kufanya ngoma ya Gere kipindi kile. Kwa hiyo sasa hivi katika moment ambayo NJ na Tanashadonna Oketch wapo kule 254, ni kwamba mambo mengine pia yanaendelea. Pia naye Tanzania tuna Diamond akiwa anafanya issue nyingine, japo yuko mbali na Tanashadonna Oketch, lakini inavyosemekana ni kwamba Diamond ameandaa kitu tofauti kabisa katika birthday party ya NJ, kwa sababu katika siku hiyo ni kwamba Simba ni kwamba naye pia anazaliwa siku moja na mwanaye Naseeb Junior. Kwa hiyo itakuwa ni sherehe tofauti kabisa. Tunajua wasanii inapokuja swala la birthday, tunaona wamekuwa wakifanya vitu vya tofauti kabisa, wengine wakiamua kujizawadia magari ya kifahari, wengine wakiamua kufanya party katika majumba yao ya kifahari, wengine wameamua sasa kuweza kutoa nyimbo, wengine wameamua kufanya vitu tofauti. Lakini inavyosemekana kwamba wakati NJ pamoja na Diamond Platnumz wanapoenda kusherehekea siku yao ya kuzaliwa, inasemekana kwamba kuna ngoma ambayo wameandaliwa na Naseeb Junior, ambapo Tanasha inawezekana na inatazamiwa hivyo kwamba Tanasha pamoja na Diamond waje watoe song ambayo itakuja kubamba sana town, lakini pia wanafanya haya yote kwa ajili ya NJ. Kwa nini ameitwa Naseeb Junior? Kuna isingeitwa jina lingine ni kwa sababu baba yake anaitwa Diamond Platnumz, lakini pia jina lake halisi ni Nasibu Abdul. Kwa hiyo Nasibu Abdul ndio Diamond Platnumz. Sasa ambaye mtoto sasa Naseeb Junior ni kwa sababu hawa wote ni Nasibu kwa sababu wamezaliwa siku moja. Kwa ndio maana wakaamua kuitwa ameamua kuitwa Naseeb Junior au Tom Kaka.
Kwa hiyo huyu shabiki akasema kwamba hii remix ikuje birthday soon inshallah, maana yake soon, hivi karibuni, kwa sababu leo ni tarehe 28, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo imebakia mwezi mmoja na siku naweza kusema kama siku 5. Kwa hiyo kwa watu ambao hawafahamu ni kwamba Tanasha katika siku hiyo kuna kitu cha tofauti ambacho atakuja kukifanya, lakini pia inawezekana pia Diamond naye pia akashirikishwa katika ngoma hiyo ambayo atakuwa ameimbiwa NJ, kwa sababu hakuna kitu ambacho ameweza kukifanya ambacho ni cha tofauti zaidi Diamond kwa Naseeb Junior. Lakini tunaona mara ya mwisho aliweza kuelekea pale Tanzania na wakaweza kufanya party nyumbani kwake, lakini pia Mama Dangote naye pia aliweza kufurahia kuona ujio wa mjukuu wake ambaye ni wa thamani sana kwake, na tunaona anampenda na kumuita Tom Kaka, na kiukweli ameonekana kuwa verified kabisa kwamba hana tatizo lolote kuhusiana na DNA na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amekubaliana na hilo, lakini pia kingine ni kwamba anamisi sana kuona Naseeb Junior akiwa karibu na babake, kwa sababu ni kama anawafananisha yeye na babake. Na kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Mama Dangote na Tanasha mambo hayajakaa sawa sawa, kwa sababu hamna maelewano mazuri. Kama kungekuwa na maelewano mazuri kati ya mama mkwe na Tanasha, basi Naseeb Junior ingekuwa ni rahisi sana kuweza kuwa karibu sana na Diamond. Lakini kinachosemekana ni kwamba Mama Dangote hajaweza kuweka maelewano mazuri kati yake yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho kinafanya kuweza kuwepo kuwa na gap kati yao na mambo mengine yasiweze kuendelea. Lakini kwa nilizopenyezewa chini ya carpet ni kwamba inawezekana pia Tanasha katika nyimbo ambazo zinakuja ni kwamba atahakikisha kabisa kwamba anatoa ngoma kali, na pia kuna album pia ambayo inasemekana kwamba atakuja kuitoa. Lakini ukiachana mbali na album ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo ameviandaa. Ndio maana anasema kwamba something big coming soon, kwamba kuna kitu kikubwa ambapo hivi karibuni kitakuja kutoka. Na kwa wale mashabiki ambao wanatazamia hilo ni kwamba Tanasha Donna Oketch anajiandaa kuja kutoa kazi kali sana. Kwa hiyo moja kati ya hizo kazi ni kuhusiana na mwanae Naseeb Junior, ambapo inawezekana kabisa kwamba kukawepo na ngoma kali sana. Lakini kingine ni kwamba Tanasha inavyoonekana sasa hivi ni kwamba ameonekana kumficha mwanae. Kumficha wapi? Ameweza kumpeleka Ulaya. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch inawezekana akawa amempeleka Ulaya mwanae kwa sababu hataki apate shida na akapitia matatizo kama anayopitia mama yake, na ndio maana akaamua kumpeleka Ulaya. Sasa inawezekana pia wakaweza kutoa ngoma, lakini all in all ni kwamba Diamond inasemekana kwamba bado kuna mawasiliano kati yake yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo lolote inaweza ikafanyika na wakaweza kutoa ngoma ya birthday song kwa ajili ya mtoto wao, kwa sababu ni hivi karibuni. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafuatilia update vizuri ni kwamba Tanasha Donna Oketch siku ya tarehe 2 Oktoba ndipo atakapofanya kitu kikubwa. Kwa hiyo something big coming soon ndio hicho kitu. Na pia Diamond pia inawezekana hana noma, anaweza kaingiza verse au akafanya chochote kwa ajili tu ya mtoto wao huyo, au anaweza pia akafanya remix ya nyimbo yoyote kali ambayo ashawahi kuzifanya. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.